Ngoma inaanza kwa kutuonyesha huyu mwanadada anaitwa Eva. Anakimbia sana, hatujui hata anaenda wapi. Lakini upande wa pili tunamwona huyu mwamba hapa anaitwa Jerry. Huyu mshikaji ni lecturer kwenye hiki chuo hapa, na hapa alipo ni ofisini kwake. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, tunamuona Eva anaingia kwenye hiki chuo ambapo Mr. Jerry ndo lecturer. Aliingia mpaka ofisini kwa lecturer bila hata kubisha hodi, na kwa kuwa alikimbia sana akawa ana hema kishenzi. Hivi wewe ni mpuuzi eh? Ndio. Eh? Ndio. Au we ni tahira? Alitikisa kichwa kisha akakubali. Unaitwa nani? Naitwa Eva. Umetoka wapi na unaingiaje ofisini kwangu hivi? Asa huyu Eva ni mwanafunzi kwenye hiki chuo hapa na anasoma kozi ya management. Asa lecture kuna project aliwapa waifanye, na wakati anarudishia karatasi zao Eva yeye hakuwepo darasani. Hivyo baada ya kusikia wenzake wamepewa ikabidi akimbie kuzifuata. Basi lecture akawa hajaielewa kabisa ile kazi yake, aliona ni madudu tu kayafanya mule. Eva alijitetea lakini lecture akawa hamuelewi kabisa. Asa kati ya malecture ambao walikuwa wananongwa sana hapa chuo basi ni huyu hapa Mr. Jerry. Mshikaji alikuwa ana kashfa mpaka wanafunzi wakawa hawampendi. Basi akamtupia makaratasi yake na kumwambia atoke pale ofisini. Hili chupa linaitwa Mr. Lecture. Unaweza ukaliangalia full kwenye channel ya Frederico Leonard. Link nimekuwekea hapo chini kwenye description. Basi bana, nongwa za lecture ziliendelea. Aliwaambia wanafunzi kuwa yeyote ambaye atachelewa kufika baada ya yeye kuingia, basi huyo ajijue kabisa kuwa yeye amefeli somo lake. Washikaji wanashangaa hii nini tena? Na aliongeza kwa kuwaambia kuwa hajui hata baadhi yao wanafanya nini pale, maana walistahili kuwa hata mtaani huko wabebe zege, na hiyo ni kwa sababu hawakuifanya project yake kama vile ambavyo yeye alitaka. Basi bana, mida ya baadaye kidogo tunamuona Eva kaja kuongea na huu mshikaji hapa. Alimlaumu kishenzi kwa kumfanyia project yake ndivyo sivyo. Jamaa alikamwambia lilifanya ndivyo sivyo kwa sababu yeye alitaka iwe free, wakati yeye alitaka apewe unyama. Na hapa ndo tunagundua sasa kumbe ile project Eva alimuomba huyu mshikaji hapa amfanyie, na hiyo ni kwa sababu anakosa kabisa muda kutokana na changamoto anazozipitia. Huyu Eva mama yake alishafariki miaka ya nyuma kidogo, hivyo akawa anaishi na baba yake tu, lakini tatizo kubwa ni kwamba baba yake anasumbuliwa na kansa ya mguu kwa muda mrefu sasa, hivyo alitakiwa kufanyiwa surgery ili aweze kupona, lakini hawakuwa kabisa na pesa. Maisha yao yalikuwa ni magumu sana. Basi mida ya usiku Eva akawa anafua nguo za watu ili waweze kujipatia kipato, walau iwasaidie kula pamoja na kulipa kodi. Alikuwa ni kama dobi tu. Basi mgongo ukawa unamuuma sana. Upande wa pili tunamuona Lecture Jerry ndo anarudi nyumbani kwake. Alikuwa anaishi peke yake tu, maana mkewe alifariki miaka 5 iliyopita na ugonjwa wa kansa. Basi upweke ukawa unamsumbua sana, na mara zote anavyokuwa kwenye dimbwi ya mawazo kama hivi, yeye analewa tu. Basi bana, Eva akawa anamzingatia sana baba yake, wakati mwingine mpaka usingizi ukawa unampitia kutokana na uchovu wa kazi, na hakuwa na namna, ilibidi tu afanye hivyo hivyo ile project waliopewa shule. Huku kwa Lecture, baada ya kupiga mvinyo mwingi, usingizi ukampitia. Alipokuja kustuka ilikuwa ni asubuhi. Jamaa alikuwa yupo nywi kinoma, ikabidi tu aingie ndani. Haya, mida ya baadaye huku chuo kuna kitu huyu bidada anamuomba lecture amuelekeze, lakini majibu alopewa ilibidi tu anyamaze. Jamaa lilimtukana kisha likaondoka zake. Kwa hasira ikabidi aondoke. Bas bana, leo lecture alikuja tena darasani kisha akawapiga na testi ya kuwastukiza. Alipomaliza akakusanya karatasi. Muda huo huo Eva ndo anaingia, anakuta wenzake washakinukisha. Asa haelewi maana hakuambiwa kabisa kuwa leo kutakuwa na testi. Lecture alipoondoka, huyu shoga yake akamwambia wamefanya testi na mara zote hizi alama ndo huwa zinaunganishwa kwenye ile mitihani mikubwa, hivyo akamuombe tu lecture ampe na yeye afanye. Kweli bana, Eva akamfuata lecture na kumuomba ampe na yeye afanye. Unajua nini, kama unaona shule inakuchanganya ni bora uache na kutumia ada yako kuanzisha biashara ndogo ndogo. Lecture aliongea mambo mengi sana ya kumkera. Hivi kwa nini unanichukia sana? Kitu gani nimekukosea? Hebu fanye uondoke hapa mbele yangu sasa hivi. Eva hakuwa na namna, ikabidi tu aondoke. Lakini mida ya usiku Eva alihakikisha halali mpaka babake alale, maana ndo alikuwa mtu pekee wa kumzingatia babake. Kuna wakati mzee aliona ni bora afe tu, maana anapitia mateso sana. Mapema leo tunamuona Lecture Jerry anatoka nje, kuna huyu jirani yake gari imemzimikia hapa bahati mbaya. Kwani unadhani kuwa mshikaji alijali kuwa hata ni bahati mbaya? Akaanza kumwashia moto waka kishenzi. Bi mkubwa naye akaona usiniletee unyonge, akamwambia yeye sio kansa iliyomuua mkewe, kwa asimletee makasiriko yake. Lecture Jerry yale maneno alimuuma sana, lakini hata alipofika chuo makasiriko aliendelea, hataki hata kusalimiana na watu. Huku nyumbani tunamuona Eva ameletewa nguo na mteja wake ili azifue, ina maana leo chuo hatoingia kabisa. Huku Lecture Jerry anakutana na huyu madam anaitwa Mrs. Annabel, na yeye alikuwa ni mwalimu hapa. Akamwambia kuwa wanafunzi wengi wamewasilisha maombi ya kutaka wabadilishiwe lecture kwenye projekti yao, ina maana hawamtaki huyu Lecture Jerry. Bwana mkubwa akajibu pumba na kumwambia yeye hata wakielewa wanafunzi wawili au watatu wanamtosha, ataenda nao hao hao. Kisha akamuonya asirudie tena kumsimamisha na kumwambia upuuzi kama ule. Hasa kitu ambacho kilikuwa kinambeba huyu Lecture Jerry ni kwamba hiki chuo yeye ni cha marehemu Baba yake, hivyo hata iweje hawezi akafukuzwa kazi kabisa. Usiku ulipofika, Eva aliendelea na mchakato wa kufua zile nguo alizoletewa leo, maana ile ilikuwa ndo kazi pekee inayowaingizia kipato. Basi akawa anapigika sana. Upande wa pili tunamuona Lecture Jerry anaongea na picha ya mkewe. Yaani mshikaji ni kama hakuwa sawa kisaikolojia toka mkewe afariki. Aliongea naye kwa hisia mpaka machozi yakawa yanamtoka. Huku Eva baada ya kumaliza kufua ikabidi aendelee kupiga pindi, maana hakuwa na namna, ikabidi tu ajigawe hivyo hivyo. Tunatupa kesho yake, tunamuona Lecture Jerry yupo ofisini kwake anapata msosi. Mara mlango unagongwa. Alijibu kuwa yuko busy lakini akaingia hivyo hivyo. Kumbe alikuwa ni Eva ndo kawasilisha ile project aliyokuwa anaifanya jana usiku. Kwani unafikiri jamaa lenyewe linajali? Liliendelea tu kukamua msosi. Sawa, angalia basi. Akampiga stop na kidole. Kwani huoni nakula hapa au? Sawa, nitasubiri. Tafuta supervisor mwingine, mimi nipo busy. Eva ikabidi aanze kumbembeleza na kushauri, acha kupoteza muda wako, ni bora tu uondoke. Siondoki. Hivi kwa nini uko hivi? Nifanye kazi kwa bidii, nimhudumie baba yangu mgonjwa, huku nifanye project. Hivi unajua napitia nini wewe? Afu nakuletea project unaikataa. Eva alijikuta karopoka vyote bila kutarajia na akagoma kabisa kuondoka pale. Alikaa na kufungua ile project kisha akampa hivyo hivyo. Hizi hapa, ukimaliza kula utaziangalia na mimi nitafaulu tu. Eva ni alikuwa kashachoka zile pigo za lecture. Kweli bana, mbanga za Eva zilisaidia. Lecture aliporudi nyumbani akapitia ile project yake. Kisha kesho yake shule akamwambia amepitia ile project kwa sababu ameguswa sana na stori yake. Lakini akamwambia kuwa alichokifanya bado ni madudu tu. Hivi iko kichwa chako kina nini? We ni moja ya watu ambao hawana akili kuwahi kuwaona kwenye maisha yangu. Lakini mimi nina akili, ni vile tu wakati mwingine napitia changamoto. Jamaa liliendelea kumsema na kumwambia ni bora tu aache shule maana anapoteza muda pale, akili hana yani. Basi Eva aliumia sana, ikabidi tu achukue karatasi zake kisha akaondoka. Alipofika nje alijisikia vibaya sana. Hata aliporudi nyumbani akawa anampa baba yake story kuhusu huyo lecture yake huku anamlisha uji. Kesho yake tunamuona lecture Jerry anaingia darasani, akawaambia walomaliza project yake wanyooshe karatasi zao juu, wale ambao hawakunyoosha akawaambia watoke nje. Washikaji ikabidi waondoke, lakini alipoangalia vizuri hakumuona Eva. Bibi leo aliamua kubaki nyumbani ili kumhudumia baba yake. Aliwaza sana atapata vipi pesa ili ampeleke baba yake hospitali, lakini pia walikuwa wanadaiwa kodi, alafu ukizingatia pesa anayoipata kwenye kufua ni ndogo sana. Basi Eva akaamua kustop kabisa na masuala ya chuo, akawa haendi kabisa. Lecture Jerry akawa anawaza, kwa nini huyu binti haji chuo? Au ni kwa sababu nilimwambia aache? Lakini kama atakuwa kaacha kwa sababu nilimwambia aache, basi atakuwa ni mpuuzi sana. Utaachaje chuo eti tu kisa mtu kakwambia uache? Kumbe bana, Lecture Jerry mwenyewe alikuwa kashamisi usumbufu wa Eva, alitamani kuendelea kumuona chuo. Haya, baada ya siku kadhaa mbele tunamuona Eva. Bidada aliamua kuingia barabarani kujiuza ili apate pesa ili ampeleke baba yake hospitali. Mara kuna washikaji wakamuona hapa, wakaanza kumzingua, ni kama walimtamani hivi, wakataka kumletea noma. Ghafla akatokea Lecture Jerry na kuwafukuza. Unafaa nini hapa? Hebu acha kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Unadhani nisingeingilia hapa ni kitu gani kingekukuta? Hebu angalia ulivyovaa, unaonekana kama naonekana kama nini? Uliniambia niache chuo, nikafanya kama ulivyotaka. Sasa mbona bado unanifuatilia? Hebu nisikilize kwanza, mimi sikuwahi kukwambia uje mtaani ujiuze. Kumbe ulimaanisha nini ulivyoniambia niache chuo? Eva alikuwa anafanya haya yote ili apate pesa ampeleke baba yake hospitali. Lecture Jerry alimchukua na kwenda naye mpaka nyumbani kwake, kisha akamuuliza kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya matibabu pamoja na hiyo kodi. Eva akamwambia ni naira 1,500,000. Baada ya kumsikiliza, mshikaji akamwambia tufanye ndo nakupa hiyo hela sasa hivi, wewe utanipa nini? Hivi uko sawa wewe? Kwa sababu umenikuta barabarani unahisi ndo naweza nikalala na wewe? Kamwe haiwezekani. Mshikaji alisogea na kuchukua glasi yake ya maji kwanza, akamwangalia kisha akacheka, akashushia na maji kiasi, kisha akarudisha glasi mezani, alafu akamrudia, nimekuuliza swali rahisi tu, hivi unahisi ningehitaji kulala na mtu mwenyewe angekuwa ni wewe? Eva ikabidi ajiangalie kwanza, kwani mimi nina shida gani? Lecture Jerry akamwambia kuwa atampatia hizo fedha, lakini itabidi waingie mkataba. Ikitokea Eva amefeli kwenye mtihani wowote ule atarudisha zile pesa, ila kama ataendelea kufanya vizuri itakuwa hayo ndo malipo yake. Hicho tu ndo Mr. Lecture alikuwa anataka. Bibia aliwaza kisha akakubali, basi tukutane kesho asubuhi, kisha akaondoka. Eva haamini, alimwangalia sana kweli bana. Kesho yake makubaliano yakapita, kisha akasaini mkataba. Baada ya siku kadhaa mbele, baba yake Eva alipatiwa matibabu na taratibu akaanza kulikava. Eva anapigiwa simu, anaambiwa kuwa sajali imeenda vizuri kabisa. Bibia haamini, alishukuru sana kupokea ile taarifa. Moja kwa moja akaingia mpaka kwa Lecture Jerry kumshukuru.
Umenikanyaga, umenikanyaga, hebu rudi nyuma kidogo. Okay, nimekuelewa. Hizo ni taarifa nzuri, inatosha. Nilidhani wewe ni mtu mbaya, ila kwa sasa nimegundua wewe ni mtu mzuri sana. Lecture Jerry ikabidi anyoshe kwanza mkono, maana sio kwa kutingishwa kule. Alimwambia kuwa muda umeenda, hivyo arudi nyumbani, kisha akasepa. Hali ya mzee taratibu ikaanza kuimarika. Eva alikuwa na upendo sana na baba yake. Basi Eva rasmi ikabidi arudi chuo. Kuna muda hivi akamuona Lecture Jerry, akamfuata ili ampokee begi. Hebu acha, lakini sinajaribu tu kukusaidia. Hebu nisikilize vizuri, mi sio rafiki yako, mi ni mwalimu wako, kwa hiyo punguza mazoea. Alipomaliza akaondoka. Bibi anashangaa, huu mshikaji vipi? Kweli bana, Eva akawa anakomaa na kusoma hadi Lecture Jerry mwenyewe akawa anampongeza. Sasa hapa shule kuna tetesi zilivuma kuwa Lecture Jerry alimtoaga kafara mkewe ili apate mali. Eva akawa anawaza sana, inawezekana vipi? Mshikaji akawa hata akiingia darasani wanafunzi wote wanatoka. Kwa kuwa zile vumi zilikuwa ni kubwa mno, mkuu wa chuo alimpa barua ya kumsimamisha kazi kwa muda ili kupisha uchunguzi. Lecture Jerry aliwaka sana, maana zile zilikuwa ni tetesi tu, alidai kuwa hazina ukweli wowote. Basi akawa muda mwingi yupo nyumbani kwake tu. Mara akaingia Eva, alimletea projekti yake ili aikague. Lecture Jerry akamwambia kuwa amesimamishwa kazi kwa muda, hivyo akaangalia lecture mwingine ili aikague. Lakini wewe ndo supervisor wangu, nahitaji wewe ndo uiangalie. Mshikaji akawa hataki kabisa, lakini Eva akaingia hivyo hivyo. Basi Lecture Jerry hakuwa na namna, ikabidi tu arudishie mlango, kisha akaikagua ile kazi. Ilikuwa iko vizuri, lakini akamwambia aendelee kuongeza bidii. Bidada alifurahi sana, kisha akamwambia mi nadhani huwezi kufanya iko kitu, amekusingizia tu, kwani wewe ni mtu mzuri sana. Lecture Jerry ilibidi sasa amsimulie kilichotokea. Alimwambia kuwa kipindi cha nyuma yeye alimpenda sana mkewe, ila kwa bahati mbaya ugonjwa wa kansa ndo ambao ulimuua. Tena alifariki akiwa na ujauzito. Ina maana mshikaji hakuambulia chochote, aliachwa yeye kama yeye. Eva alimuonea sana huruma. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini nilikuwa mkali sana kwako? Eva akamwambia hajui. Mi sikuwa mkali, ni kwa sababu tu nakupenda sana. Eva anashangaa. Kumbe bana mshikaji alimuelewaga Eva toka day one anamuona, ila ni vile tu stress za kumpoteza mkewe bado zilikuwa zinamchanganya. Alipomaliza akamwonyesha chumba cha wageni. Ili anataka kuondoka, Eva akamshika mkono. Kisha naye akamwambia toka siku ya kwanza anamuona alitokea kuvutiwa naye sana. Miaka 6 iliyopita nyuma alipataga ajali, damu zilikuwa zinamtoka sana, lakini kuna mshikaji mmoja alijitokeza na kumpeleka hospitali, kisha akalipia gharama zote za matibabu, na huyo mshikaji alikuwa ni yeye Lecture Jerry. Mwamba ndo anakumbuka sasa. Na kipindi hiko hawakuwa hata wanafahamiana, ila alimsaidiaga tu. Bibi Eva aliongeza kwa kumwambia kwamba hata yeye kwenda pale chuo ni baada ya kugundua kuwa mshikaji anafundisha pale. Alihitaji kuwa karibu na mtu anayempenda, ila tu ni vile mshikaji alikuwa yupo serious sana. Lecture Jerry alikosa hadi cha kusema. Eva alipanda kwenye kochi ili walingane, kisha akamwambia sipo hapa kureplace nafasi ya mkeo, ila nakuhakikishia kuwa na mimi upo sehemu salama kabisa. Kisha akampatia na kumbato. Hii ndo maana halisi kuwa mapenzi hayachagui sehemu wala watu. Basi Eva hakwenda kulala chumba cha wageni na badala yake wakaenda kukiangusha wote kwenye chumba cha mshikaji. Kweli bana, kesho yake wakaenda wote mpaka nyumbani kwa mzee. Alijitambulisha na kwa kuwa alionyesha nia, mzee naye akafurahi sana, lakini pia alimshukuru kwa kumlipia gharama za matibabu, kisha akampatia na baraka. Basi bana, hawa wawili ikawa ni kapo mpya hapa mjini, pika pakua. Na huku chuo ilibainika kuwa ile ilikuwa ni skendo tu baada ya uchunguzi, na aloitengeneza ni huyu hapa Mrs. Annabel. Akamtumia huyu mwanafunzi ili kusambaza ile skendo kwa ajili tu ya kumchefua Lecture Jerry. Alisimamishwa kazi, kisha Lecture Jerry akarudi kazini kama kawaida, na awamu hii akawa anaenda sawa sana na wanafunzi hadi wenyewe wakawa wanamfurahia. Lakini pia penzi lao na Eva likaendelea kuwa jingi mpaka linamiminikia kwa pembeni, na hapa ndo ukawa mwisho wa hili chupa linaitwa Mr Lecture. Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza anapopandisha hizi movie. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.